Matumizi mengine ikiwa ni ya utalii, na watani zangu Wasukuma wanaweza kutaka kuja hapa kufanya harusi zao, waje kurekodi hapa kwaya, waje kurekodi kaswida hapa, labda unajua mambo ya kijamii kama hayo eh? Sio ajabu kuna mtu mwingine anataka kupitisha ng'ombe hapa. Mtihani. Sasa kimsingi sisi tumekasimiwa mamlaka na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi ninayo kazi ya kumuomba kwanza yeye, kumjulisha kwamba wapo Watanzania wanataka kufanya kwaya, wako Watanzania wanataka kurekodi, kuja kufanya mpaka harusi, picha za harusi hapa wanataka kufanya. Kwa hiyo kabla sisi hatujatoa vibali, la kwanza tutafanya consultation kwa mwenyewe Mheshimiwa Rais. Unajua hii kazi Irene, ndio maana huyu mama tumpongeze sana. Unajua halali usingizi. Unajua kutaja taja hivi, Abdallah Ulega anataja tumejenga ili nini ili daraja bilioni 500, bilioni 700. It is very easy. E bwana, mziki wake wa kuzikusanya hizo bilioni 700 sio kazi nyepesi hata kidogo. Ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo lazima tumuombe, na nataka niwahakikishie tukipewa kibali sisi, maana yake ni kwamba tutatumia njia ya kuambia wote wa Tanzania wanaotaka kufanya shughuli zao mbalimbali mara baada ya kuridhiwa na kinara wetu, maana yake ni kwamba tutakuweka utaratibu maalum, na huo utaratibu lengo lake sio tu kufanya restriction, kuzuia.
Asante sana. Asante sana.
No, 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 ni kwa ajili ya usalama wa watu watumiaji hao. Kwa hiyo hapa malori yatakuwa yanapita, tena yatakuwa yanapita kwa kasi. Sasa wewe unaimba hapa, unaweka kwenye harusi yako bila kuwa tumeweka tahadhari, then itakuwa ni mgogoro mkubwa sana.
Asante sana mheshimiwa.
Hapachezeki kwaya hapa.
Kwa hivyo ni lazima tuweke utaratibu ili watu waweze kuwa salama.
Asante sana.
Unajua Watanzania hawa wanalipa leo sasa hivi pale gharama kubwa sana. Lori moja linalipa mpaka 100,000 mpaka 150,000 kupita pale kwenye kivuko. Ni hela nyingi sana, na bado foleni ni kubwa sana. Sisi tunafanya uchakataji, lakini sisi si waamuzi. Lazima tuzihusishe mamlaka kadha. Tumeshaanza kupokea maoni kutoka kwa mfano kwa waheshimiwa wabunge, baadhi wanasema wananchi wasilipishwe, lakini malori ya biashara na nini na nini haya lazima yachangie. Kwa sababu kama alivyosema Irene, panahitajika hapa maintenance, lakini hili halijafika mwisho. Naomba niwe very clear, hatujafika mwisho kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji mjadala na linahitaji kuridhiwa. Tutakaporidhiwa tutatangaza hadharani.
So for the time being, wakati limezinduliwa watu wanapita.
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais atakapozindua, it is obvious, kwa sababu hatujaset bado hayo mambo, wale watapita tu kwanza, lakini baadaye hatua kwa hatua tutafanya makubaliano na maridhiano.
Well, watu watapita. Watapita.
Kisha hii ni nchi yetu, kwa sababu hata kama watu wakifanya hivyo wanajifanyia wao wenyewe. Kwa sababu kama nilivyosema, kutoka 100,000 hadi 150,000, kisha unapita kwa dakika 3, si jambo dogo. Mtu ukimwambia leo achangie shilingi 10,000 20, mwingine anaweza kusema niko tayari sasa hivi nifanye hilo jambo kwa ajili ya maendeleo ya taifa langu. Kwa sababu pia vile vile ukikusanya uta maintain, ukikusanya utaenda kujenga daraja lingine.
Okay, sawa. Asante sana.